Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, natumai hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Na hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio mbalimbali. Karibu katika ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la Hatua TV, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV. Diamond Platnumz pamoja na timu nzima Wasafi, tunafahamu kwamba wiki hii, weekend hii walikuwa mkoani Mbeya, jijini Mbeya kabisa, ambako kulikuwa na bonge moja la tamasha la kupromoti Wasafi Bet. By the way, ni moja ya project ambayo anakuja nayo yeye, na yeye mwenyewe kama boss alikuwepo pale, lakini pia kulikuwa na wasanii tofauti tofauti ambao aliwaalika. Of course ni moja kati ya show ambayo ilifana sana, wanaita bingwa la mtaa nadhani. Kilinuka vibaya mno, na Mbeya tunafahamu kabisa ni watu ambao kwa vibe usipime, hasa alipopanda Young Lunya, ilifikia hatua mwamba hata haina haja ya kuimba kwa sababu Mbeya na hip hop bana, ni maji kabisa na koo, ni vitu ambavyo vilienda kisawasawa. Sasa moja ya story kubwa sana ambayo iliibuka ni ile ya Diamond Platnumz kutotaka kuwazungumzia wasanii ambao wametoka Wasafi WCB. Ni issue ambayo unaona inazidi kuwa kubwa siku hadi siku, kitu ambacho watu wengine wameitafsiri tofauti, lakini pia hata yeye mwenyewe nadhani alizungumza mahususi kabisa kwa sababu ya kitu ambacho kilimpeleka. Sasa kabla sijaongea zaidi ambacho kinaongelewa zaidi katika mitandao ya kijamii kwa sasa, naomba msikilize hapa kwanza kitu ambacho alikizungumza yeye mwenyewe kwa kinywa chake, then tutarudi kwa discussion kubwa zaidi. Usisahau subscribe na kutana na notification, maana Hatua TV with you everywhere. Msikilize Diamond Platnumz hapa alichomjibu mwandishi baada ya kuulizwa swali la wasanii wake ambao waliwahi kuwasaini pale.
Kuongeza wasanii, labda unafikiria kwa haraka haraka kureplace msanii WCB Wasafi mbali na wasanii ambao wametoka Rayvanny na Harmonize?
Tuko hapa kwa sababu ya Wasafi Bet leo, na sio kwa sababu ya kutoa content zingine. Kama umekuja kwa sababu ya kusupport Wasafi Bet, karibu. Kama unataka kiki kwenye blog yako kwa sababu ya vitu vingine, huwezi kuvipata kwa bahati mbaya.
Yes, hiyo ni kauli ambayo watu wengi sana waliitafsiri tofauti baada ya Chibu Dangote kwamba hayuko tayari kabisa kuwazungumzia watu hao, kwa sababu anasema kumzungumzia Harmonize, kumzungumzia Rayvanny, hiyo ni kutafuta kiki kwa peji za waandishi. Hebu msikie tena hapa, then tutakuja kujadili zaidi mjadala ambao umeenda zaidi.
Tuanzie hapo hapo kwenye kuongeza wasanii, labda unafikiria kwa haraka haraka kureplace msanii WCB Wasafi mbali na wasanii ambao wametoka Rayvanny na Harmonize?
Tuko hapa kwa sababu ya Wasafi Bet leo, na sio kwa sababu ya kutoa content zingine. Kama umekuja kwa sababu ya kusupport Wasafi Bet, karibu. Kama unataka kiki kwenye blog yako kwa sababu ya vitu vingine, huwezi kuvipata kwa bahati mbaya.
Yes, amesisitiza kabisa kwamba huwezi kuvipata kwa bahati mbaya.
Tuanzie hapo hapo kwenye kuongeza.
Hii kauli bana imeenda viral sana saizi. Ni kauli ambayo inazungumzwa kupita kawaida. Watu wengi sana wamekuwa wakiirudia mara kwa mara, huku wakisema kabisa Diamond Platnumz hataki kumzungumzia msanii yeyote ambaye ametoka. Kwa namna moja ama nyingine si mtu wa kumlaumu, kwa sababu pia alikuwa analinda kile ambacho yeye alikuwa anaamini ndicho kilichompeleka kule, na ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kilisababisha yeye akawepo Mbeya, hivyo hakutaka kumzungumzia mtu mwingine awaye yeyote yule. Lakini kwa bahati mbaya zaidi mashabiki wa timu hizi mbili sasa walioko upande mwingine, maana imefikia hatua mpaka mashabiki wa Rayvanny Vanny Boy sasa wanaanza kugawanyika, wabaki Wasafi au wabaki na Next Level Music peke yake. Lakini kikubwa wengi wanaanza kuzungumzia kwamba Diamond Platnumz hataki kuwazungumzia watu kwa sababu ni kama anaenda kuwatengenezea brand, kitu ambacho tayari chakifanya miaka mingi nyuma. Hii ni kwa upande wa WCB kwamba kuna haja gani ya kumzungumzia mtu ili hali ameshaondoka. Kama alishaondoka ameondoka, ex harudiwi na stuff kama hizo. Na watu wasitarajie kumuona bosi wetu akizungumza ama akizungumzia wasanii wengine ambao kwa kauli zilizotumika of course nzuri sana, lakini ni ujumbe mrefu sana ambao unaelezwa, na anasema yeye ni die fan wa WCB, akisema kwamba alikuwa na haki ya kutomzungumzia mtu yoyote kwa sababu event iliyowakutanisha pale haihusiani kabisa na event ambayo ama na vitu ambavyo alikuwa anavihoji. Sasa hii inakuja kipindi ambacho hata Konde Music Worldwide fans ambao Harmonize anauita Konde Gang FC Wao huwa wanazungumzia zaidi kwamba na wao wenyewe wanasema ili mtu upate cha kuzungumziwa ama upate kwenda mjini, basi content zipo kwao, kwamba ni lazima uwagusie wao, ndipo ambapo unaweza ukaenda mjini, kwamba Harmonize ni mtu ambaye kwa sasa lazima umzungumzie ili ukiki. Sasa Diamond Platnumz naye hakutaka kumzungumzia kwa sababu anajua ange ruin ile show yake, lakini sambamba na hiyo show ilienda fresh na ikawa kubwa zaidi. Nadhani watu ambao walipata kitu ambacho waliahidiwa na WCB Wasafi katika show yao. Lakini kubwa zaidi lingine ni Mabantu. Muda wa Mabantu ulipofika kuperform hapa, watu wakasema basi huenda Diamond Platnumz hatoalika tena Mabantu kuperform. Kwa nini? Kwa sababu Mabantu walipanda jukwani na kuimba goma ambalo wameshirikishwa na Harmonize. Goma la Harmonize pale lilipendwa moja kwa moja Deka, na ukiangalia walimba nalo mwanzo mwisho mpaka goma la Harmonize, zile verses za Harmonize zote ziliachiwa. Sasa moja kati ya channel ilipost kwamba hao Mabantu hawatoitwa tena na Diamond Platnumz kwenye show hizi. Sasa Juma Lokole chini hapa akaja ka comment akasema, sisi hatunaga roho mbaya, tunaruhusu, tunapiga mpaka ngoma za Alikiba akiwa na Barnaba, watu wanacheketua kama kawaida, so hatuwaachi, na Morogoro wapo kwenye listi kama kawaida, sisi si watu wa mbambamba na stuff kama hizo. So hii imekuja kuwa na maana kubwa sana kwamba haijalishi utapanda kwenye jukwaa la Wasafi au la wapi ukaimba wimbo gani, wao hawana tatizo. So ikawa wazi kwamba ina maana hii pia ni ishara kwamba ina maana itafikia mahala kwamba hao wasanii ni rahisi zaidi kuja kuungana tena, japo bosi alionyesha mwanzo kwamba hataki kuwazungumzia hao watu, ni kutokana na tukio ambalo lilimpeleka Mbeya. Lakini pia hii inakuja kutupa picha kwamba hata kama hawakuzungumziwa kule, hata kama hawakupewa nafasi ya yeye kuwazungumzia kwenye interview, haimaanishi anaweza kumzuia msanii mwingine ambaye ameitwa ana nyimbo kati ya hawa wasanii basi asiperform ama asipande katika jukwaa la Wasafi Bet kama ilivyokuwa kwa Mabantu ambao walikinukisha vibaya mno, shangwe likawa kubwa, na inaonyesha ni kwa namna gani muziki wetu unazidi kukua maeneo tofauti tofauti. Wakati huo huo, siku hiyo hiyo kulikuwa na shows maeneo tofauti tofauti. Katavi, Rayvanny naye alitamba kujaza ukumbi wake, lakini pia kuimba na mashabiki zake huku akimshukuru Mungu kwamba ni Mungu tu ambaye anasababisha nyimbo hizo zinaimbwa kila kona. Ilifikia hadi sehemu ambapo anatakiwa kuimba Zuchu kwa mfano wimbo wa I Miss You, akawaachia watu wakaimba verse yote, yeye akiwa ametulia vile vile. Huku Masasi Mtwara pia kwa Harmonize, Konde Boy himself na yeye pia akifurahia shangwe kubwa zaidi ya kujaza uwanja mzima, na kitu ambacho alikishukuru kwa mashabiki zake ni kwamba tayari ameshafanikiwa kufanya ile sold out, kuuza tickets zote ambazo zilitakiwa kuuzwa katika tamasha hilo, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine linampa nguvu zaidi ya kuendelea mbele hadi mbele. Nimpenda kitu ambacho Juma Lokole amekicomment kwenye moja kati ya page mtandaoni kwamba WCB Wasafi hawana uwezo ama hawafanyi kazi ya kumpangia msanii yeyote wala kuzuia nyimbo zozote zisipigwe ama zisipandwe kwenye jukwaa lao. Kama ni kweli inatoka na ndivyo msimamo wa Wasafi Media lakini pia Wasafi Company, itakuwa ni kitu kizuri sana kwa sababu itaondoa ile sintofahamu, itaondoa ile mikanganyiko ya kati ya lebo moja na nyingine. Hii itafanya pia muziki kuwa huru zaidi, muziki kuwa na nguvu kubwa sana, lakini pia muziki kufika mbali zaidi, kwa sababu twende mbele turudi nyuma, kitu ambacho tunakifanya ama kitu kinachofanyika si kwa vyombo vya habari, si kwa wasanii wenyewe ama aina yoyote ile ya kitu ambacho kinahusika kwenye ulimwengu ama katika sekta ya sanaa, ni kukuza na kuendeleza zaidi sanaa yetu ili iweze kufika mbali zaidi. Ukimuuliza msanii yoyote aliyeko Tanzania, ndoto yake kubwa ni BET na Grammy, zile tuzo kubwa kubwa duniani ambazo zinafahamika. Tutafikaje huko bila kushikana mikono? Tutafikaje huko bila kusapotiana? Ndipo swali linapokuja. Kwa itafikia mahala hata hao ambao hataki kuwazungumzia, hao ambao hawapendi kuwa nao karibu, ama hao ambao hataki kabisa kuwapa airtime yake Diamond Platnumz, itafikia mahala watashikana mikono, lakini pia wataungana pamoja kuipeperusha bendera ya Tanzania katika tuzo kubwa kubwa huko nje.
ya Tanzania. Na kizuri zaidi ni kwamba tayari Tanzania inajieleza na imeshajipambanua huko nje, pia inajulikana vema zaidi. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo, usisahau kusubscribe na kutana notification, maana Hatua TV iko nayo sambamba popote pale ulipo. Mjini Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV, tu follow na sisi tutafollow back kwa maoni, ushauri, lakini pia neno lolote unaweza kutuachia huko. Hatua TV with you everywhere.